Yako katika kitabu cha Methali 2 mstari wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Mimi nakwambia nafuata Biblia vile inasema, na hakuna siku nitafuata nguvu za mwili, na hakuna siku nitakubali kuchanganya neno la Bwana ndiposa nifaidike kimfuko wala nini. Wacha ikae. Kama ni sadaka usitoe. Kama nitahubiri ndio nitoe sadaka, utoe sadaka, usitoe. Na watoto wangu hakuna siku watalala njaa. Praise the name of the Lord. Mimi sitadanganya. Kuna siku nitakuja hapa nikudanganye. Ngai arauga tuigagirire Ngai maundu, sijui Mungu anasema, sijui nini, ciathie ciaikurukire. Hiyo hapana. Hiyo hapana mimi. Hapana mimi hiyo. Umesikia hiyo? Sawa sawa. Twende katika neno. Ruth wa mam, my friend, praise the name of the Lord. Are you good in the Lord? We mwega Ruth, are you good? God bless you. Haya, niwareke gushia Methali 2 mstari wa kwanza. Hebu twende kwenye neno la Bwana. Sasa naomba uache mambo yote utulie sasa tusikie neno. Wale mko YouTube, karibuni sana. Naitwa mchungaji Pastor Kiongo, nahubiri na kanisa linaitwa Christian Living Family Church. Pole, tuko hapa Kiambu, bado hetagwo Murimo kwa hindi. Na hivi karibuni tunahama hapo, tunaenda mahali kunaitwa Ngegu, tunaanza kujenga kanisa mwezi wa 11. We are set to go. Praise the name of the Lord. So kama uko maeneo haya, karibu kwetu. Uko na uhuru wa kuabudu, lakini hauna uhuru wa kutenda dhambi. Sawa sawa. Paul Cubs, my friend, na umepotea sana. Karibu sana. Jimmy Kiberenge, twende sasa. Maandiko inasema hivi, sikiliza. Mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu. Kuna kusikia na kukubali, na hayo ni mambo mawili tofauti. Na kile ambacho kinaweza leta msaada katika maisha yako ni kitu kinaitwa kukubali mambo yaliyo mema. Leo hii ninahubiri hapa, sio lazima ukubali, lakini kuna wale ambao, praise the name of the Lord, Mungu amewasimamisha sababu ya kukubali kile ambacho kimewekwa na kile ambacho neno limekisema. Kwa hivyo wakati maandiko inasema mwanangu, ni wewe unayenenewa, kama vile Solomon alikuwa ananenea kijana yake ama watoto wake. Pia nami leo na kunenea kama mtumishi wa Bwana, nimekuja kukunenea na kukuambia ya kwamba kama ukikubali, sikiliza vile maandiko inasema, kama ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu, kila neno unalolisikia ukaliweka ndani ya moyo wako na kuliweka kama akiba, maagizo unayoyapokea kuyaweka kama akiba ndani ya moyo wangu, sio faida kwangu, ila maneno haya yatageuka kuwa faida kwako. Are you getting this one? Kwa hivyo wakati wowote neno linaposema wachana na dhambi, ukishika yale maagizo na kuyaweka ndani ya moyo wako na kuzingatia kuweka dhambi chini na kufuata neno la Mungu, sio faida kwa pastor, sio faida kwa Mungu. Let me teach you something today. Ruth wa mom, let me teach you today. Leo hii ukisema sitaomba, sio hasara ya Mungu, ni hasara kwako. Kwa sababu siku tunazoishi kuna mentality ambayo iko na Wakristo, kuna mentality iko na wachungaji, kuna mentality iko na waimbaji mpaka wa nyimbo za Injili, ya kwamba nisipomwimbia Mungu niingie katika nyimbo za kisiasa ni hasara ya Mungu. Hiyo ni uongo yako, na hiyo ni bure, na hiyo ni upagani. Yeye hana hasara, hana hasara. Wakati alisema nitawaamurisha ndege wa angani wanisifu, mkikosa kunisifu, alijua tutafika mahali na watu watageuka kutoka katika sifa, kutoka katika njia za Mungu na kuingia katika mambo ya ulimwengu huu na dunia hii. Kwa hivyo akawapatia ndege sauti mzuri na nyororo, akapatia parrot sauti mzuri, akapatia punda sauti, akapatia ng'ombe sauti. Asubuhi, alfajiri na mapema akapatia kuku sauti.
Wewe ukikataa kumsifu unasema ni jogoo wa kwanza, kumbe ni jogoo anayemwabudu Bwana. Kwa hivyo kila kitu unachokifanya katika maisha haya na mambo yote unayoyatenda katika dunia hii si faida ya Mungu. He has got everything. Ako na kila kitu. Kwa hivyo kushika maagizo Rea Kithinji na kuyaweka ndani ya moyo wako Jason Waroi, hiyo ni kwa faida yako binafsi, faida yako mwenyewe, faida ya maisha yako, faida ya wokovu wako, faida ya taji yako, faida yako, si kwa faida ya mtu. Na niliwaambia kanisa, kukiingia mpagani, wewe usiconcentrate, kwa sababu shetani huwa analeta a lot of confusion. Amen. When the word of God is penetrating, analeta a lot of confusion, ndipo lile neno ambalo limepangwa kuwa msaada wako ikuwe diverted. So concentrate na neno la Bwana na kile ambacho unafundishwa na Mungu. Haleluya. Ukiyashika maagizo na kuyaweka ndani ya moyo wako, itakuwa ni faida kwako, maana ni wewe ambaye, jina la Bwana litukuzwe, ni wewe ambaye utakayepokea taji, faida zitokanazo na kusikiza neno la Bwana na kutii. Na nikakwambia Mungu hana hasara. Wakati Saul alipoleta kichwa mbele za Bwana, Mungu alisema nimemaliza naye. Na upande wa pili nimeweka mtu ambaye ana moyo wa kutii, maarifa na kuelewa kile ninachosema. Wakati maandiko inasema nĩngũgũtua ume thĩ, nĩngũmũtua mume kanua gakwa, ni kwa sababu tumezoea Mungu sana. Maandiko inazidi kusema namna hii, sikiliza: hata ukatega sikio lako kusikia hekima. Wakati ambapo kila mara na kila dakika unatega sikio lako kusikiliza hekima na kusikiliza mafundisho na utawala wa kibingu, ni kwa faida yako. Niliwaambia wale masichana mko hapa, mnajua sana kutegea masikio wanaume wakati wanasema I love you, kuliko vile unavyoweza kutegea masikio, kutegea Mungu masikio akwambie ya kwamba subiri, subiri, ninakuletea kile ambacho kinakufaa. That's why unapata leo mko na Kamau Gituaja, lakini baada ya mwezi moja hamuko na yeye. Kwa nini? Ulikataa kushika maagizo na maarifa yake, kuyategea sikio. Wewe ukategea Gituaja masikio yako, ukakosa kumtegea Mungu. Wakati ambapo shida na matatizo zinaingia, unabaki na depression, unabaki na blood pressure. Na nitarudia tena, kama uko hapa wewe ni msichana, kama uko hapa wewe ni mama, unataka mpenzi, usiende kupatia moyo wako mtu. Wewe unaenda kupatia mwanaume 100% 101 kama gari za banana. Naenda kupatia mtu 101. Haubakishii Mungu kitu. Nilikwambia kila wakati ambapo unachumbiwa na mwanaume, unapata lidada, mnachumbiana, umpatie 5% ya upendo. Hiyo ingine yote patia Mungu. Wakati utaachwa, atashangaa kwa nini haulii. Wakati utaachwa, atashangaa kwa nini haumpigii simu, maana ulimpatia 5% akakuacha. 95% our Father in heaven ata comfort your heart. Juzi nimeandika post moja kwa Facebook, mumekataa kucomment. Nikawaambia nyinyi wanadada wale mko hapa, hiyo sehemu yako nyeti, hiyo sehemu nyeti Mungu alikupatia. Hakukupatia sehemu nyeti utumie kama choo ya City Council. Unajua City Council choo yake sio kila mtu anaendanga kwa choo ya City Council kwa sababu ana haja ya kuingia. Kuna mwingine alivaa sukati na kamisi, akistuka kamisi inakuwa mrefu, Akiwa barabara, na kwa sababu hana mahali pa kuingia kutengeneza kamisi yake, analipa choo ya City Council, anajifungia ndani, anatoa sukati yote, anaanza kutengeneza kamisi. Kuna mwingine kwao nyumbani choo ni ya plot, ilikuwa na laini, akasema nikifika Kiambu, nikifika Nairobi, nitaingia kwa choo nilipe shilingi 20 nijisaidie pale. Hakuna mtu anakaanga kwa choo zaidi ya dakika 10, choo ya City Council. True or false? Sasa wewe mwili wako uliufanya kama choo. Wale wanaume wote unapatana na wao, sababu ya kukosa kutegea Mungu masikio akupe maarifa, wale wote mnakutana nao, hakuna anakaa kwa hiyo mwili yako dakika 2. Utajua siku gani you are fearfully and wonderfully made? Utajua siku gani mwili wako ndio value yako? When will you know? When will you understand? Jina la Bwana litukuzwe. Kama ungetegea maarifa ya Mungu sikio, haungefanya mwili wako kuwa choo ya City Council. Kila mtu anaingia, natumia vile anataka, natumia vile anataka. Kisikia kufanya masturbation akiwa Nairobi katikati ni kwa choo ya City Council. Kwa hivyo hajaingia pale kwa shida zingine, amefikia pale kwa sababu anataka kufanya masturbation. Mama akipatwa na wakati wake wa mwezi akiwa barabarani, mahali anaweza kimbilia ni choo ya City Council. Tegea maarifa ya Mungu masikio. Unasikia vile mimi nasema? Tegea masikio, masikio yako, hebu yategee maarifa haya ya Mungu. Atakufundisha kukaa maisha mpaka watu watakutamani. Halo, mimi najua leo watu hawatanipenda, wananikashifu. Endelea. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Wamama hoye, wasichana hoye, jina la Bwana litukuzwe. Hata ukatega sikio lako kusikiliza hekima, ukauelekeza moyo wako ukapate ufahamu. Ndiyo, uelekeze moyo wako ukapate ufahamu. Hebu sema nimekataa kutumiwa. Na nyinyi wanaume mko hapa, kazi yenu ni kutumia wanawake. Wewe endelea kutumia, si unazaa wako atatumiwa pia. Wewe unajua tu wewe ni mpumbavu, unajua wewe ni mpagani, hauna upendo, unataka tu udunge mtu mimba, unataka tu muzalishe. Akitenda kung'oa hiyo mimba, mahali atang'oa hiyo mimba, wakati akihukumiwa utahukumiwa, maana pia wewe ndiwe mwenye mbegu. Kuna mahali umeepuka. Najua tumezoea kuingilia wamama sana, tumezoea kuingilia wasichana wa watu sana. Naona waajiri no mahu arutaga aruta makome mamburi. Hiyo mimba inakuanga ya mbuzi na unajifanya mtakatifu. Mwingine ako na baka kora na rukaruka hapo ukisema nimeokoka. Umeokoka lini? Utashangaa sana. Ndũngĩconoka nginya gũthiĩ gwathamia kanua ũguo kwamũkĩra, na we niwe mwene ihu rĩu, ndũngĩconoka. Na huyo msichana akikwambia ana mimba, huyo mama akikwambia ana mimba, namwambia mimba, I have missed my period. Unamwambia go find it where you missed it. Wacha nikwambie, unangojwa na bazuka mbinguni. Cha hiyo upumbavu uko naye. Lazima ukweli uhubiriwe. Tumekuwa watu tu wa kukashifu watu wasichana, tumekuwa tu watu wa kukashifu wa mama, ila sisi tu tunaelekea barabarani, tunaelekea tu tunajifanya watakatifu. Hakuna utakatifu ulio hapo. Kama ulihusika na wewe ni mwanaume ulihusika, uko hapa, wewe ni kijana ulihusika kuzalisha mtu ukatupa hawa watoto, ulihusika kutoa pesa mimba ikang'olewa, na kwambia ile mapigo utapata, utaona. Wale mabonsa wa kuzimu, wale wanawekanga moto, wanaongesha moto hao mabonsa, they are waiting for you. Stop pretending. Ni kwa nini hautaki kutegea hekima ya Mungu masikio? Ukae na utakatifu, ukae na ukweli na uongee ukweli, maana una faida. Hebu niakishe fani, nasikia ninaungua huku. Likayanda babo shike limayanda. Asante sana kwa ule alikotukumbuka na fani ya hewa. Oh yes.
God bless you so much. Hizo mambo mnaonanga ni mambo tu. Wewe unaenda tu vizuri, unachukua mtu wa mtu, unaenda mnakomboa lodging, unamvua nguo. Ni wewe ulimvua nguo. Na ukajua vizuri hiyo siku mlitenda hiyo alishika mimba. Akakwambia ukamublock kila mahali. Let me tell you, let me tell you, and let me say it again. Pia wewe unahukumiwa, unangojwa na hukumu. Wacha hivyo watu wanasema hapa. Nini hiyo? Tunakashifu wa mama bure. Tunakashifu wasichana bure. Kumbe waliotendekeza kile kitendo wako na alikuwa amekataa ukambembeleza. Mwambia Ngai manego kwa Ngai. Unaona ũrĩa hinyĩrĩrĩkire mwĩrĩ tahutia wĩigue. Kwenda wewe. Uko hapo unangojewa na hukumu. Nitakwambia ukweli, kama unahama kanisa hama leo. Nitahubiria wa mama tupu, haina shida. Maandiko inasema hivi, sikiliza. Ukiutafuta, hebu sikiliza pale. Naam, ukiita busara. Ukiita busara na kupaza sauti yako upate ufahamu. Mahali popote unapohitaji ufahamu, paza sauti yako, utaupata ufahamu, maana umekubali kuipaza sauti. Hello, am I talking? Am I talking? Biblia inasema hivi, sikiliza. Ukitafuta kama fedha na kutafutia kama hekima iliyostirika. Tafuta hekima kama vile unatafuta pesa. Vile unaamuka asubuhi, unafanya kazi, unafungua biashara yako. Kuna watu wanafanya mpaka kazi tatu hapa. Biblia inasema tafuta hekima kama vile wewe unavyotafuta pesa. Sio mimi nimeandika. Si mstari wa 4 inasema namna hiyo. Inasema ukitafuta kama fedha na kutafutia kama hazina iliyostirika. Kama vile mnajiwekea hazina kwenye banki, basi weka hazina ya hekima na maarifa kwenye akaunti yako, kwenye moyo wako, ziwe zimejaa pale hekima itokayo kwa Mungu, na yote inatokana na kulisikiliza neno la Bwana na kuyafuata maagizo yake. Are you getting? Praise the name of the Lord. Are you getting? Can somebody say hallelujah? Tuko pamoja, tunasikilizana. Nilikwambia injili ya utainuliwa, utabarikiwa, utatenda, utanunua. Hiyo ndiyo injili imeharibu Kenya hii. Hiyo ndiyo ajili, hiyo ndiyo injili imeharibu dunia yote. Injili ya utainuliwa, utapata, sijui leta pesa ngapi, sijui roho wanasema kulikaira, kulikaira, sijui kulikaira rabii. Hiyo mambo ndio inaharibu. Maandiko inasema mstari wa 5, ndipo utakapofahamu kumcha Bwana. Hapo ndipo utakapofahamu na moyo wako jinsi ya kumcha Bwana. Leader Kendi, situjifunze wapendwa, situjifunze watakatifu, hekima hii ipitayo akili zote tulizo nazo. Na baada ya kuweka hekima hii kwenye moyo wako, baada ya kuweka hekima hii kwenye akili zako, yote unayoyahitaji Baba Mungu wetu wa mbinguni atayaachilia juu yako. Sijui niliwaambia saa 9, ilikuwa ni jana ama juzi. Nilikwambia urembo wako hautakusaidia kuingia mbinguni. Sidanganywe. Nikakwambia urembo wako hautakusaidia kuingia mbinguni, lakini urembo wako unaweza kuutumia, jina la Bwana litukuzwe, kuwaleta watu kwenye ufalme wa mbinguni kwa urembo wa moyo, sio urembo ulio wa sura. Na wakati ambapo tutakapojua fahamu hii, tutakapojua fahamu hii na hekima hii Na tuiweke ndani ya moyo. Jina la Bwana litukuzwe. Hapo ndipo utakapofahamu yote uliyo nayo. Maandiko inasema ni bure, bini bure, bini bure, bini bure. Na nikakuuliza leo saa 9 asubuhi, nikakuuliza kwa nini Paulo alisema na hesabu mambo yote kuwa kama mafi? Tondũ nĩ andũ atare mũno mangĩmĩa maroraga kĩrĩa mamĩa. Watu wachache sana, ni watu wachache sana, ni watu wachache sana wakienda kwa choo na maini mao na maimanda-inĩ ciao nĩ hinya mũno marore na thutha, ona maburacaga ũũ, maburacaga mekĩte ũũ. Ndũgatahĩke. Rĩu take imagine indo ciothe, mambo yote Paul akasema na yahesabu kuwa kama mafi. We nginya kũinĩra Ngai, ũinagĩra Ngai ũigĩte iromo ũũ, atĩ nĩũhakĩte wanja, ũinagĩra ĩkĩte Ngai ndakũgoca Ngai, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkũrũ. Wĩ Mũgĩkũyũ tu nĩwĩakĩte wanja atĩ nginya ũraina kĩracia, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkũrũ. Let me tell you, hiyo haitakusaidia. Ndoine ciambũkane, kanisa ikiisha, you will make them again. Hii hekima maandiko inayoinena, hii hekima Biblia inayoizungumzia, ndiyo ile hekima ninayotaka kudeposit in your heart today. I would like to deposit it in your heart as from today. Rembesha moyo, maana wakati ambapo moyo wako utakapoingia kwenye majaribio, mtihani wa kibingu utakapoupita, basi maandiko inasema hivi, sikiliza, I love my God so much. Maandiko inasema hivi, Biblia inasema ndipo utakapofahamu kumcha Bwana. Haleluya. Hekima hii ndiyo itakayokufundisha kumcha Bwana, na maandiko inasema vizuri, na kupata kumjua Mungu. Hapo ndipo utakapomjua Mungu. Hautamjua Mungu kwa jinsi ulivyo mrembo, hautamjua Mungu kwa wanaume ulio nao, hautamjua Mungu kwa wanawake unaobadilisha kama suruali ya ndani, hautamjua Mungu kwa watoto uliozalisha ukitupa, hautamjua Mungu kwa pesa ulizoweka kwenye banki. Maandiko inasema utakapoweka hekima ndani ya moyo wako, hapo ndipo utakapoanza kumjua Mungu. Kanisa la Bwana. Hello? Praise the name of the Lord. Are you getting this one? Can I go further? The Bible is telling me so. Kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima kinywani mwake kutoka maarifa na ufahamu. Oh my God and my Father, this is getting greater and greater. Anasema kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, ni yeye awapae hekima baada ya kusikiliza maagizo, baada ya kusikiliza maagizo wanayoagizwa. Anakupa hekima ya kufanya biashara kwa ustadi, unanawiri, unaendelea mpaka watu wanashangaa. Anakupa hekima ya kusimamisha ndoa, anakupa hekima ya kujenga, anakupa hekima ya kununua mashamba. Yote yatakufuata baada ya wewe kuzingatia na kutafuta hekima kwa nguvu na ustadi na neema na ushindi na kibali zilizowekwa. Sikiliza nikwambie leo, rikayanda baboshike. Wakati utajua mbinguni hautaenda na wale watu wanafanya unalinga dunia hii. Wakati utajua mbinguni hautaenda kwa wale watu nataka kuonyesha mapaja, hapo ndipo utajua hujui. Nilikwambia we are in those eras, in those days we are living in, wakati ambapo mtu hashoni nguo, mwanaume haendi kwa fundi kushona nguo, ndiposa awe decent, awe decent before the Lord, ndiposa awe neat before the Lord. Sio ile siku wanadada wanaenda kushukwa ndio wakuwe maridadi mbele za Bwana.
Sio zile siku wananunua nguo ndio wakuwe maridadi mbele za Bwana. Wananunua manguo wakatisha wale wengine, ndiposa waone ni sponsor wa nani ako na pesa kuliko ingine. Yote ni ubatili bure kabisa. Umesikia vile mimi nasema? Usitishwe na watu te wanakuja kanisani na ile fashion imetokea. Hawakuji ndiposa utukufu wa Mungu udhihirishwe. Na ndiposa kanisa kama la Seventh Day unapata wengi wao, kwa sababu zile ndini ni tofauti. Ukitazama mpaka wale watu wanaimba kwenye kwaya zao wamenyolewa vichwa. Yaani nywele zao sio kushukwa na nywele zao sio mrefu. Kama ni style ni moja ya kurudisha nyuma na ka style kengine kadogo hapa. Kama ni nywele yao kutirimiwa, inatirimiwa vizuri vizuri. Siku hizi kanisa tumeachilia ubatili, batili mtupu. We, si ujifundishe Bwana hekima ya Mungu na uiweke ndani ya moyo wako. We unasikia vile mimi nasema? Si uweke hekima ya Mungu ndani ya moyo wako. Situache ubatili kanisa la Kristo. Situache ubatili. Hebu ambia huyo mwingine uache ubatili. Siwaambie huyo mwingine. Ndiposa kanisa halina utukufu. Ila tu maandiko yanasema kanisa la mwisho litakuwa na utukufu kuliko kanisa la kale. Uko wapi huu utukufu? Wacha nikwambie Jimmy Keverenge, let me tell you Joyce Wangoi. Wacha nikwambie Ruth Njoroge kwa sababu nimekuona. Wacha nikwambie Mrs. Bishop Bike. Wacha nikwambie Viera Mumbi. Wacha nikwambie Vero Mwende. Wacha nikwambie Ruth wa Amam kwa sababu nakuona hapa rafiki yangu. Kile kitakachobisha katika milango ya mbinguni na kutisha Mungu ni utakatifu wako. Tiri kindu kingi kiinainagia Ngai. Ndakwĩrire gũtirĩ kĩndũ kĩmakagia Ngai. No Ngai nĩarũgamagio na akarũgama maũndũ mothe onete mũndũ mũthingu. Wakati ambapo anaona mtu mtakatifu, wakati anaona Shiko Muigai, anasema ndio, nimeuona mtakatifu wako. Kwa nini? Aliacha akina Eliabu, watu walikuwa maridadi, akasema nimeona mtu aliye na moyo kama wangu. Jamaa linalisha ng'ombe, jamaa linalisha ng'ombe, mũndũ ũranunga bibi ndũtindaga gĩthaka-inĩ. Ngai akiuga nĩona mũndũ wĩna ngoro ta yake mũhonyũku wĩna kĩnyatha. Kwa nini? We ushawahi jiuliza? Ndiposa wale arĩa mwĩtaga acong'i, arĩa mũtataragira, nĩwe wĩiguaga nĩarekire kĩũhiki kĩrainainie. Nĩkĩ? Tondũ Ngai nĩendete ngoro iria irũgamaga na ũthingu. Ũgakora angĩ ũgeririe anga nginya gwĩka atĩa, geririe gwĩka atĩa, gwĩka atĩa, nginya gwĩkĩra magego mothe ma thahabu kanua. Unapata meno yote ya juu ina shaini, meno yote ya chini ina shaini. Ukageria nginya gũthiĩ gũtũrwo ndonyi ĩhane kengĩrindĩrwo irigũ nĩ ũrimũ. Bure. Bure kabisa. Are you getting this one? Hello? Siuangalie wale watu sana haukufanyia mahesabu katika maisha yako. Leo hii wako wapi? Where are they? Huyo msichana ulikuwa unaita Shiroma Duonyi ni mweusi, ananukaga jasho kila siku, ako na majani ya ng'ombe akitoa kwa shamba. Wewe hauwezi beba kwa sababu wewe ni noti ya dhao. Hiyo rangi yako ya dhao imefikisha wapi saa hii? Ule uliita Shiroma Duonyi ako wapi? Where is that Shiroma Duonyi? Imondo iria itanyitaga ona kĩthukuru. Wale watu hawakuwa wanashikanisha shule. Imondo ciaikaraga ũguo cicuhĩtie kĩnyatha. Kinavaa kinyasa mrefu, imejaa matoshi toshi. Hata wasichana hawataki kuitanishwa na yeye. Leo hii wako wapi? Wewe unafikiri watu walitupenda tukiwa shule? Mimi ningekuwa shule ungeniona, haungenipenda. You could not like me. Haungenipenda. Ni Mungu amenirembesha Bwana. Niulize hao watu wako wapi? Kwa nini? Kwa sababu wewe ulitazama mwili, ila tu wao mioyo yao ilikuwa mikamilifu mbele za Bwana. They served God diligently.
They served God diligently. Where can't you listen to the word of God? Listen to this wisdom that the Bible is teaching us today. Hey, mtu mmoja aseme haleluya. Wapendwa, badilika. Weka hekima ya Mungu ndani ya moyo wako. Utakapoiweka, maandiko inasema hivi. The Bible is telling me, kwa kuwa Bwana huwapa hekima. Unaona, wale ambao walitafuta hiyo hekima na wewe ukakosa kuitafuta, Mungu aliwaongezea hekima juu ya ile mambo walikuwa wanafanya. Saa hii ile maili wameenda katika dunia hauwezi ukawapata. Wewe utindaga ati niko Nairobi, sijui niko wapi, ugathiĩ gĩcagi, kĩmũndũ kĩrĩa wetaga gĩcagi ũgakora gĩũkĩte gĩakĩte nyũmba ĩhana ĩtahana nyũmba, na we nginya ikũmbĩ ndũrĩ. Kutoka leo nataka uzingatie hekima, nataka uizingatie hekima. Inua mikono mbele za Bwana, mwambie I surrender all, King of all glory, nipatie tena. Oh yes, one more time. Mwambie Bwana nipatie fursa ingine. Kĩndũ kĩrĩa kĩngeragia na Ngai, wakati ambapo umejijua, wakati ambapo umejifahamu, when you go before the Lord na umwambie Bwana, nimeteseka, nimesumbuka, now I need your wisdom. God will grant you your wisdom. Atakupa, atakukabidhi, ataiashiria juu ya maisha yako, atakupa kwa sababu ni mwaminifu. Yes, weka maringo kando, yote nimekuambia ni ubatili. Mwambie Bwana, one more time, one more time, one more time, Lord, I need you now. One more time, one more time, one more time, Lord, I need you now. I surrender, I surrender all. I surrender, I surrender. Mwambie Bwana, yes, I have surrendered. Wapendwa, watu ambao hatukuhesabika kuwa kitu, leo hii Mungu anatufanya kuhesabika kuwa kitu, kwa sababu wale waliotangulizwa hekima walimzoea Mungu sana, na sisi ambao hatukutangulizwa hekima tukanyenyekea, tunapoishika wapendwa, tusitoke katika hekima yake. Na kwa sababu Mungu atatupa fursa jingine ya kuishi, kwa sababu atatupa hekima ingine ya msamaha, kwa sababu ataturudisha katika njia zake, kwa sababu ataturudisha katika uaminifu wake, kanisa la Kristo, kwa sababu tunapotubu anasikia. Ninaomba hekima utakayoitafuta, hekima Mungu atakayoiachilia katika maisha yako, naomba isije ikakutoa kwenye njia zake. Toto twambagĩrĩria wega mũno, tulianza na roho, tunaanza vizuri na roho. Ulipookoka mpaka kukohoa ilikuwa ni shida, kwa vile umeokoka. Umeokoka, kukohoa ulikuwa unaokoka kama mtu ameokoka. Wambui, niki kĩratũma ũkorore ũguo? Ndĩragũrirwo nĩ thakame ya gatũrũme, na rĩu ũkũgũrwo nĩ thakame ya gatũrũme no nginya ũngĩikara na handabu wĩkaga ũguo ta mũhĩndĩ, no nginya ũngĩikara na handabu thamaki-inĩ wa Ngai. Rĩu wamenyererie Ngai nginya gũthuria no ũthurie kanitha-inĩ, ndũrĩ ũndũ ũtangĩka nĩ kũmũmenya. Kuna kitu huwezi fanya, ulimzoea sana Mungu. Uko wapi? Iko wapi ile roho iliyozama ndani yako? Una adabu, hata condom utabeba kwa kibeti na uko kanisa. Una adabu, utabeba mpaka tu B2, P2, P2 utaweka kwa kibeti P2 na uko kanisa na iko hapo kwa kibeti, sababu najua service ikiisha na ni wewe unaongoza sifa. Unaenda kwa room kunyanyuliwa. Hiyo ni bure. Na uko na P2 kwa kibeti, kuna condom kwa kibeti na wallet. Na pale mbele kukirukwa, Unaruka kweli kweli na unatoa mpaka fungu la 10. Acha nikwambie, kama ni pesa itakuokoa kwenda mbinguni tutaona. Hiyo ni ubatili, kuzoea Mungu. Yaani Wakristo tumekuwa hatuna adabu kabisa. Yaani Wakristo tumekuwa tu hatuna adabu. Wewe unajua kwanza ni upumbavu aina gani? Wewe ni kanisa huko na P2. Na lidugu lingine liko hapo mnaimba na yeye kwaya. Hilo lidugu nalo limebeba kondomu. Mnaangaliana hivi, mnaulizana na likuiba mnaiba. Mnaambia watu inueni mikono, umekondoa macho kama panya aliye nao naswa na mtego. Na inua mikono, unamfanyia jicho hii. Ulibeba. Beba, beba, ulibeba, beba. Na ndiye unamuuliza kama na yeye anakuambia ndio, ndio nilibeba, ndio, ndio. Ni kutwangana mpaka kutoke moshi. Na ni kanisani. Ubatili wa aina gani? Mazoea haya haya ambayo hekima tuliyo nayo tumeigeuza, badala ikawa hekima ya Mungu tumeifanya kuwa hekima ya dunia hii. Yote ni ubatili. Maandiko imesema, maana yeye, maandiko imesema mstari wa 6, wale wameingia saa hii, ninasoma Mithali 2, niko mstari wa 6. Biblia inasema vizuri mstari wa 6. Kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kuna radhi, maana Baba huwapa watu hekima kinywani mwake kutoka maarifa na ufahamu. Kutoka kwenye kinywa chake anakupa hekima, maarifa na ufahamu. Huwawekea wanyofu akiba ya hekima kamili. Je, wewe ni mnyofu ambaye umewekewa hekima na Mungu? Imagine Mungu anawawekea hekima kwa nakara zake. Oh Jesus, how I love you my God. How I love you King of all thy glory. Maana yeye huwawekea hekima. Yeye huwawekea hekima. Si nimependa mstari huu. Si nimependa mstari. Fadhali ningekuwa na mahali ya kuwekelea hii Biblia. Nisome vizuri kwa ustadi sana. Kwa kuwa Bwana huwapa hekima kinywani mwake kutoka maarifa na ufahamu. Huwawekea wanyoofu akiba ya hekima kamili. Yeye ni ngao kwa wao watendao, kwa wao waendao kwa ukamilifu. Imagine wale wote wanaoenda na ukamilifu, maandiko inasema yeye ni ngao kwao. You're not getting. You're not getting this one. Imagine, it is simple and simple as 1, 2, 3. Nimesikia moja inaisha maana. Ni nyepesi tu kama 1, 2, 3. Kutembea na utakatifu, kutembea na njia za kweli, kutembea na njia za haki. Imagine Mungu anakuwekea ngao. Unaona vile security inakuaga? Si unaona vile escape, presidential, ni presidential nini? Presidential escalators. Acha nibadilishe mawe dakika moja tu. Hello? Inaitwa nini? Yes, asante sana Rose wa Karuma. Presidential escort. Si mnaona vile ambavyo wako pande hii na pande hii, alafu wanatoka kwa hizo gari bio bio. Wanatoka kwa hizo gari mbio sana. Hivyo ndivyo maandiko inasema, kwa wao watendao, kwa wao watembeao Maandiko inasema hivi, sikiliza, huwawekea wanyofu akiba na ya hekima kamili. Yeye ni ngao kwa wao waendao kwa ukamilifu. Wakati wowote unapotembea katika ukamilifu, katika unyofu, anakuwekea ngao pande hii na pande hii. Hakuna maovu ambayo Mungu anaweza kukubali yakashika walio wanyofu, kwa maana wamezingatia unyofu, naye Mungu ameachilia hekima yake juu ya wamchao kwa kweli na roho. Are you one of them? Rikayanda babu shiki. Are you getting? Is it thinking? Praise the name of the Lord. Jina la Bwana likatukuzwa, sema amina. Haya, kwani masaa imesonga aje? Mimi nimekuja hapa kukuambia. Are you getting? Jerry Dongo Benaish, nimekuja hapa kuachilia kitu kimoja tu kuhusu hekima na kutembea katika unyofu. Maandiko inasema apate kuyalinda mapito ya hukumu na kuhifadhi njia ya watakatifu wake. Aweze kuhifadhi njia ya watakatifu wake. Je, Ebeneza Wanjiru, njia yako itahifadhiwa ama haipo? Nataka usikilize vile Mungu anatupenda. Nataka usikilize vile Mungu ni wa agano. Nataka usikilize vile Mungu ni wa maajabu kwa wale wote wanaotembea na njia zifaazo. Na jambo ni dogo tu, kushika maarifa, kushika hekima, kushika neno la Bwana na kuliweka ndani ya akili na mawazo yako yote. Ĩ nĩ tũraiguithania andũ a Ngai? Ĩ gũkũ thĩ ĩgũtirĩ handũ ha gũikara na gũtirĩ andũ ingĩhurũka, ndĩ mũgendi ndore te mũciĩ wa igũrũ, tondũ nĩkuo njĩrĩirwo gĩkeno, ndikagarũrũka ona kana ni ona kana njoke na thutha, no nĩ ndĩrĩgĩrĩire muoyo ina ngerĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa ngaheo ndakinya igũrũ. Ngũtũra njambagia ngoma nginya rĩrĩa ngakua, ndĩna hinya wa Roho Mũtheru, njoke njoe ngo ĩrĩa nene ya wĩtĩkio, nĩguo hũrane na mũcukani. Yaani shetani nitakuaibisha, nitanena kuhusu uovu na mabaya yako mpaka ile siku nitakapotoka katika dunia hii. Umesikia haja yako, umesikia haja ya Mungu katika maisha yako. Yaani ameachilia 100% kulinda njia za watakatifu wake. Je, njia zako, mapito yako atayalinda? Ama anakuangalia anasema mm-mm. Badilika. Our God is a forgiving God. He is a forgiving God. Ni yeye anasamehe. Ni yeye ameshika nguvu, uwezo, mamlaka, kibali, neema, utukufu, zote ziko mikononi mwako. Wewe uko wapi? Where are you? Where are you? Hebu tengeneza mapito yake. Hebu tengeneza njia zake. Hebu badilika. Hebu simama tena. Hebu mwambie nipe fursa jingine ya kuishi. Atakupa. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Mungu wetu ni Mungu wa nguvu. Mungu wetu ni Mungu wa maagano. Mungu wetu ni Mungu wa kibali.
Mungu wetu ni Mungu wa ushindi. Mungu wetu ni Mungu wa utukufu. Ana nguvu, ana uwezo, ana mamlaka, ana kibali, ana uwezo wa kuyatenda mambo yote. Usidanganywe. Unapotubu anakusamehe, unapomuita anakusikia, unapomulilia anakupanguza machozi. Nataka nikupatie dakika moja. I want to give you a minute. Nataka nikupe dakika moja. Go before the Lord. Go before the Lord. Mimi ninapoimba chorus hii, nataka uende mbele za Bwana, mwambie Bwana nisamehe, nipatie fursa ingine, nami najua atakusamehe. Ngai wakwa njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũha, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, magai makĩgaywo mũnene wa gũkũ thĩ. Ndegaire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, mamũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo ingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra. Ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Ngai wa arĩa me muoyo, thikĩrĩria ũrĩ igũrũ, o agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũti ĩtũtongorie Mwathani, nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo, na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũti Ngai wa ũthingu wa Iburahĩmu ithe witũ, ũndũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria, mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩirie ũtugi wa thakame na ma, ĩ nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire. Mehia na waganu na mahĩtia thambia there, ũnjĩtĩke ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩihũrĩte ũthingu. Baba nĩwairire ngoro mĩaka 40, nĩ andũ arĩa warutire Misiri ũkĩmanina. Tiga marakara riganĩrwo mehia maitũ ndũgatũni, neririkana Joshua ngombo yaku we Jehova, nĩagiririe Baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo, maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩ, nĩ ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku rĩrĩa itheru. Jorodani nĩarĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo, rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko, matukũ mũgwanja rĩkiuna ngaũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia athamaki arĩa matũire Kanaani othe, igĩthiũrũrũkĩria Jeriko, matukũ mũgwanja rĩkiunanga. Mwathani mũtheru ĩna mũigua tha, we gĩthĩnjĩro-inĩ na maithori nĩehumbĩte nguo ithakame yothe Gũthaitha Ngai ndakehie thĩ ĩmũrĩithia agakena rĩrĩa akona nĩ ciaimĩra ciothe gĩthaka-inĩ nĩehumbĩte nguo ĩthakame yothe ya gũthaitha Ngai ndakehie thĩ nĩagacitĩrĩria kiugo gĩa ithe rũthanju anengere Ngai arĩithie ehumbĩte nguo ĩthakame yothe ya gũthaitha Ngai ndakehie thĩ. Mũrĩithi mũtheru Jesũ nĩwacirithirio nĩ Afarisai na andĩki a marũa othe mamũrigicĩirie mamũtegea. Haleluya! Ĩ nĩ twarĩkia kwĩra Ngai atũhe ihinda rĩngĩ. Tumeambia Bwana atupe fursa jingine. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ kĩrũmu ĩkũrĩ irĩma ciothe na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ĩ matũ maku Mwathani reke maigue ĩgũthaithana gwitũ. Oi, nĩ twarĩkia kwĩra Ngai atoe ihinda rĩngĩ. Tumemaliza kumwambia Bwana utupe fursa na wakati mwingine wa kuishi. Praise the name of the Lord. Mwambie Bwana akupe nyakati jingine ya kuishi tena. Atakupa kwa sababu ni mwaminifu. Atakupa sababu ana nguvu. Atakupa sababu ana uwezo. Atakupa sababu ana kibali. Uaminifu wake ni milele na hata milele. Thank you Ngai nĩ tondũ wa ngoro ici. Thank you nĩ tondũ wa andũ aya nĩ metana harĩ we, nĩwe mehĩirie, nĩkĩo ndamarehe harĩ we. Jesu witũ, wĩtĩkĩre kũigua tha, wĩtĩkĩre kũmarathima, wĩtĩkĩre kũmeka wega, wĩtĩkĩre kũmaikũrũkĩria tha ciaku, ũtugi waku, kĩrathimo gĩaku. Ngai marekere ona niĩ ndekera. Tũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũtũũra. Reke ũtugi waku ũtũigane, tha ciaku itũigane, wega waku ũtũigane, ũhoti waku ũtũigane. Tũthambie Ngai, nĩ tũgũthera. Nĩ twetĩkĩra gũcokio magomano-inĩ ma njĩra nĩwe, nĩgetha Ngai ũringwo nĩ tha ũtwĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Tũgĩcemania mũthenya wa rũciũ thaa 9:10 service-inĩ ya mũthenya, service-inĩ ya thaa 9 cia rũcinĩ, Ngai no tũgakwĩra nĩ wega. Na rĩrĩa tũgakorwo tũkĩgomana o rĩngĩ hwaĩ-inĩ wa thaa 2, nĩ tondũ wa kiugo gĩaku na rũthiomi rwa Gĩkũyũ, no tũgacokia ngatho. Ndahoya ũkandongoria Ngai ngĩthiĩ thĩinĩ wa igongona rĩa kũririkana Teresia Mũkono ũrĩa ũrĩkĩtie gũtũtiga arĩ mũcirika wa kanitha ũyũ. Ndahoya Mwathani ũgatũtongoria, ũkahe bamĩrĩ thayũ, arĩa maracakaĩra Kenya na arĩa maracakaĩra UK, twahoya kuohithanio nĩwe, naguo ũtugi waku ũtũigane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai mwene riri, Ngai mwene tha, twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Tauga ameni wanĩrĩire na Ngai nĩ ũkũrathima. Sema amen na Bwana ataweza kukubariki na kukutenda mambo mema in Jesus mighty name. Mũrathimwo na nĩ ndĩmwendete mũno. Arĩa muma YouTube, God bless you and I love you.